What's up my good people, it's a Friday, tumekutana tena ndani ya Gala Vibe kama ilivyo ada, tunakutana katika kipengele cha kuburudika tu. Sehemu hii ndio unaweza kupata taarifa za kiburudani, ukaenjoy, ukajua ni kitu gani kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ukapata taarifa za fashion na vitu kama hizo. Tukikumbuka siku jana ilikuwa ni launching ya EP ya kwake Mbosso Khan Mshedede baada ya muda mrefu sana. I think takriban miezi 4 tangia atoke Wasafi, alikaa kimya for a long time mpaka mashabiki wakawa wanajiuliza ni kitu gani, nini kinaendelea kwa Mbosso, lakini alituletea advertise fulani hivi zilizokuwa zikitupa mkanganyiko. Lakini siku ya jana pale Mlimani City alifanya launching ya EP yake ya nyimbo 7. Of course ni moja kati ya EP nzuri sana kama unavyomjua Mbosso bwana, alikimbia na daftari la Yamoto Band kama watu wanavyosema. Lakini kitu kizuri ambacho nilikiona pale kwa Mbosso alipokuwa akifanya launching ni kumshukuru Aslay, lakini kumshukuru Diamond Platnumz. Ni mtu fulani Mbosso ambaye ana moyo safi sana. Yaani ukimwanzia ndani ya maisha yake na watu wanaomzunguka, the same at outside ya maisha yake, anatuonyesha kabisa the way alivyo mpole, mkaka wa watu, mtakatifu, anajua kurudisha fadhila kwa watu waliomsupport. Ni kitu kizuri sana alichokifanya kwa siku ya jana. Bwana we, album ni nzuri. Walihudhuria mastaa wengi wa uchekeshaji, mastaa wa music, waigizaji. Ni moja kati ya album ambayo ilikuwa ina watu wengi. Kama tumeona pia Mbosso kumbe ana kijiji chake, even though yuko out of Wasafi, lakini tayari ana watu wake ambao hata akifanya jambo anaweza akawakaribisha na vitu kama hizo. Nenda ukatazame Room Number 3 album ya Mbosso. Tukiachana na Room Number 3 bwana, tunakumbuka siku mbili zilizopita Billnass aliandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na wasanii na tasnia kiujumla, na kudai kwamba wasanii wanapitia vitu vingi sana, lakini pia usanii una mambo mengi sana, ukianza dhulma, ushetani, yani vitu vingi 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 sana. So leo bwana ameshare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba juzi niliandika waraka kuhusu vitu vingi vilivyomo kwenye upande wa pili wa tasnia ya sanaa zetu. Lengo sio kuwavunja moyo au kuwatisha watu wapya au vijana wenye ndoto ya kuingia kwenye tasnia, bali ni kuwakumbusha na kuwaandaa kukabiliana na ulimwengu wa kweli. Ndiyo maana nilisema kabla ya kufanya hizi kazi, usisahau kumwomba Mungu akupe roho ya kustahimili na nguvu ya kukabiliana, na usisahau ya kukabiliana na ushetani, vita, usaliti na mengineyo. Kwa leo wacha nianze na dhulma. Kuna dhulma nyingi zinafanywa na wadau, labels, managers, promoters, wamiliki wa media, distribution company na kadhalika. Lakini leo wacha nianze na upande wa distribution, na nitamuelezea Michael Mlingwa aka Mix Carter. Yes, Miss Carter. Kama mmoja wa wadau muhimu lakini wadidimizaji wakubwa kwenye masuala ya uuzaji na usambazaji wa kazi zetu tunazotolea jasho. Na mimi nikiwa mmoja wa wahanga wa dhulma hiyo, naamini baada ya hii mtasikia vilio vingi vyenye kufanana na hiki. Unaweza ukaamini wimbo mkubwa kama Puu, sijawahi kupata hata senti moja ya mauzo yake upande wa dikto, na hata unapofika wakati wa kupata stahiki zangu na kuwa naomba au kubembeleza na kuna makubaliano kisheria. Hiyo ni moja, na nitarudi kuelezea mengi yanayofanywa na watu kama Mix Cartel na washirika wao. Huyu Mix Cartel ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki hapa nchini, mapromota na lakini distribution, vitu kama hivyo ambavyo anahusika na mambo ya digital. So Billnass mpaka kuona amefungua kinywa chake kuingia Instagram kuja kwa Watanzania na kuanza kusema vitu kama hivi, means kwamba kuna mengi ambayo ameyapitia. Mnakumbuka wimbo wa Puu? Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilimpushi sana Billnass.
Na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimemfanya Billnass akue na ni nyimbo iliyofanya vizuri sana, lakini anakwambia hajapata senti hata moja. Lakini sio yeye tu, kama alivyosema kwamba baada ya haya kuna mengi yataibuka. Ukitembelea kwenye ukurasa wa Billnass kwenye comment section utakuta vitu vingi sana, kina Baraka Prince, watu wengi sana, wa mastaa wengi ambao wanalalamika kwamba jamaa huyu bwana amewadhulumu haki zao na pesa na nyimbo nyingi walizofanya hajawapa pesa. So ni vitu ambavyo wanapitia, lakini sisi tunawaona physical kwamba ni watu they are perfect, hawana kitu chochote, wanapata pesa as wanavyofanya his song. So kumbe kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea. Kashasema ameanza na hili, kwa hiyo tusubiri jambo lingine ambalo linakuja. Ni hayo tu kwenye upande wa what hot now. I think ni mengi ambayo yame happen, lakini siwezi nikakaa hapa nikazungumzia yote kwa sababu time is money, wanasema wenyewe kwamba lazima nizingatie muda, si ndio? Tukihama tukienda kwenye fashion forward. Fashion forward bwana, namkumbuka, unamfahamu mwanamke mmoja anaitwa Mama C. Mama C hilo ni jina lake la sanaa, lakini jina lake kamili unaweza ukamuita Charité Hill de Noel, ambaye ni muhusika kweli na ni muhusika wa kweli na wa baadhi ya filamu hapa nchini, lakini pia kwenye filamu ya Black Panther alihusika mle. Ni mwanamke huyu bwana asili yake ni Arusha, lakini miaka ya 1100 na waliondoka yeye na mume wake na kuhamia Marekani. So ni mtu ambaye ameishi Marekani, lakini asili yake ni Arusha, Tanzania. So anazungumza pia Kiswahili kidogo. Kwa nini amenileta leo kwenye upande wa fashion? Kuna kipindi niliwahi kuzungumzia juu ya vazi la kanga. So Mama C ni mmoja kati ya watu ambao wameishi nje, lakini utamaduni wa Afrika hajawahi kusahau. Lakini pia mavazi yake mengi yamekuwa ni kanga, kitenge, batiki na vitu kama hizo. Mwanamke huyu bwana amekuwa akivaa asili ya Afrika, zo anaishi Marekani. Kwa sababu pia ni mwanamuziki, anapiga zile nini zile za muziki, anaimba na vitu kama hizo. Lakini pia katika sanaa zake zote hawezi akasahau kacha ya Kiafrika. Utamkuta kavaa zile bangiri, utamkuta kavaa zile cheni, kavaa vile zile nini naweza nikasema sijui ni mataji ni yaite yale ya kichwani ya Kiafrika. Lakini pia ana tattoo zake mbili hapa ambazo aliwahi kufanya interview na BBC na akasema the reason of that tattoos. Lakini pia akasema ni kitu gani kinachomfanya yeye apendelee kanga. Vazi la kanga linamkumbusha mbali maisha yake kipindi akiwa Afrika. Ni mwanamke ambaye amezunguka sana katika nchi mbalimbali kwa sababu ni maarufu, lakini kutokea Afrika. Tunayo zawadi wa Tanzania ya mtu kama Mama C ambaye anawakilisha vizuri Tanzania huko outside na design yake ya mavazi. Je, wewe ukienda outside of Africa utaendelea kuvaa Kiafrika? Swali na kuachia hilo mtazamaji wa Galaxi Media. Sina mengi ya ziada, endelea kutazama Gala Vibe, Galaxi Media, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Jojo TZ, tukikutana baadaye utakuwa umetisha na kupenda. Bye.